Hello my good people, good morning. Mambo vipi, mnaendaje? Mpo poa? Hey, hawa saizi ni wanataga vibaya. Wanataga, wanataga na kutagaga jamani. Mungu ni mwema sana. Umeona yule pale? Yule pale kakaa vile akitoka pale anaachia yai. Wanataga vizuri mno. Niko hapa kukuambia kama kuku wako akishafika umri kama huu. Hawa kwangu sasa wanaelekea kufunga miezi 5 sasa. Hawa wakishafika umri kama huu, tunaanza kuhesabu pale tulipowachoma chanjo ya ndui. Pale tulipomalizia kuwachoma chanjo ya ndui wiki ile ya 5. Unanielewa vizuri? Twende pamoja eh? Tunapowachoma chanjo ya ndui wiki ile ya 5. Pale sasa tunakuwa tumemalizana na machanjo yale yote awali, lakini kuanzia pale wewe utakuwa unahesabu. Ukishawachoma tu chanjo yako ya ndui, kuanzia pale wewe utakuwa unahesabu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, yani unahesabu baada ya chanjo ya ndui ndio unaanza kuhesabu siku zile baada ya chanjo ya ndui. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ukikamilika mwezi wa tatu unarudia kuwapa chanjo. Yani Newcastle, baada ya siku 7 ni Gumboro, baada ya siku 7 ni Newcastle, baada ya siku 7 tena Gumboro. Ndui haurudii tena. Kwa maana kwamba chanjo hawa haina maana baada ya kuwapa ule mwezi wa kwanza basi mambo yote yameisha pale. Hapana. Wakishafunga miezi 3, yani utakuwa unawapa chanjo kila baada ya miezi mitatu mitatu, kama bado utakuwa unaendelea kuishi nao. Hapa nazungumzia wale ambao wanaishi na kuku kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila baada ya miezi 3 utakuwa unawapa chanjo. Kila baada ya miezi 3 utakuwa unawapa chanjo. Sijui kama tunaelewana. Nimekuja kukuambia hili kwamba sasa mtoki nje saizi. Kwamba sio kwamba tukishamaliza zile chanjo za awali zile za mwezi mmoja na wiki moja kwamba tunakuwa tumemaliza. Hapana. Baada ya kumalizia chanjo ile ya mwisho utakuwa unawahesabia kila baada ya miezi 3 unawapa chanjo. Kila baada ya miezi 3 unawapa chanjo. Hususan wale kuku ambao unaendelea nao wewe kuishi kwa muda mrefu. Mimi sasa wameshafunga miezi 2 baada ya kumaliza zile chanjo. Unanielewa? Kwa hiyo sasa wameshafunga miezi 3 baada ya kumaliza zile chanjo. Kwa hiyo sasa natakiwa niwaandae kuwapa chanjo ya Newcastle na Gumboro ili kuwakinga na ugonjwa wa sotoka. Tunaelewana jamani? Ili kuwakinga na ugonjwa wa sotoka. Go away chicken huyu hapa, mwingine yule kule, na vile go away chicken vitemba vile tayari nimevitoa nje. Jamani msinidonoe tafadhali. Tayari nimevitoa nje. Kwa hiyo nimekuja tu kukuambia mpenzi wangu ukumbuke kuwapa chanjo wakishafunga tena miezi 3. Kila baada ya miezi 3 unawapa chanjo. Kila baada ya miezi 3 unawapa chanjo. Usijiziuke. Zile chanjo za awali ni za uchanga, za uvifaranga. Lakini wakishakuwa wakubwa hivi, na hasa sisi ambao tunawatoa nje, wanazurula huko nje, wanachanganyika na kuku wengine, lazima uwe unawapa chanjo kila baada ya miezi 3 ili kuhakikisha kuku wako wanakuwa salama. Tunaelewana wapenzi? Nimekuja tu kuwaambia hilo, ni la msingi sana. Watu wanauliza maswali, wanauliza maswali, wanauliza maswali, lakini maswali mengine naona kama hayajibiki. Anauliza hawa kuku ni wa aina gani? Jamani, hawa ni Sasso. Tumewalea toka wakiwa vifaranga mpaka leo wako wanaenda kumalizia mwezi wa 5, ni Sasso. Na wameanza kutaga wakiwa na miezi 4 ndo wameanza kutaga. Mayai tunakula tu, bado hatujaanza kuuza. Tunakula tu. Watoto wangu hapa walikuwa wanakula asubuhi wanachemsha, jioni wanachemsha, wanakula. Hawa saizi temba hawa ukipita karibu yake temba anakaa chini mwenyewe tayari kwa kupandwa. Anafikiri na wewe pia ni jogoo. Ukipita tu karibu yake anakaa chini. Anajiandaa.
Aise, tabia za kuku bwana. Mimi nawapenda sana. Nimekuja tu kuwaambia hilo, mkumbuke kuna chanjo kila baada ya miezi 3 ili kwamba kuku wako wasiathiriwe na sotoka. Nawapenda sana.